Bwana wabariki. Shalom. Karibuni sana wapenzi watazamaji, wasikilizaji, popote pale mlipo, na wakaribisha katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tuko katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tumeanza hivi karibuni kuhusu kuonyesha jinsi gani shetani alivyopotosha Injili na jinsi gani sasa ni wakati wa Injili kurudi katika uhalisia wake kwa sababu ya kuandaa bibi harusi kwa ajili ya unyakuo. Kwa hiyo tumeshaanza hilo, tumelianza nafikiri episode ya kwanza nimeshaituma tayari. Na hii ambayo narekodi sasa ni episode ya pili. Na ambacho ninaomba wapenzi watazamaji ni kwamba ambia rafiki yako pia asubscribe. Ambia ndugu yako pia aje asubscribe, sababu aweze pia kufaidika katika haya ili kwamba abarikiwe na aandaliwe pia katika unyakuo kupitia maneno haya. Bwana wabariki sana na karibuni, karibuni, karibuni. Leo na nafikiri tuko katika mwendeleo ule ule tu ambao nimeita mambo mazito kidogo kwa kulingana na jinsi gani tunavyoyaendea na jinsi gani Roho Mtakatifu anavyoendelea kuyafunua kwetu. Leo tutaona yafuatayo. Kwanza leo tutaona Yezebeli ni nani. Yezebeli ni nani? Alafu pili tutaanza sasa kitabu cha Danieli sura ya 7, ambacho kitabu cha Danieli sura ya 7 tutakwenda kukilinganisha na kitabu cha Ufunuo sura 17, na tutagusa pia kidogo katika Ufunuo sura ya 6. Haya yote lengo kubwa ni kuonyesha huyo mtu mkuu wa shetani. Sema amen. Mtu mkuu wa shetani, le homme de Satan. Ni kuonyesha huyo mtu ambaye shetani amevaa mwili kwake, yeye ana utimilifu kamili wa shetani. Na pili, kuonyesha watoto wake, sababu huyo mtu ni kahaba. Ehe. Shetani alivika mwili, alijivisha mwili siku ile, kama jinsi Yesu anavyovika mwili kupitia sisi wateule, sababu sisi ndio mwili wa Kristo. Sema amen. Sisi kwa leo ndio mwili wa Kristo. Okay. Nataka niseme kwamba kuna tofauti kati ya Yesu na Kristo. Usishtuke, subiri basi, usishtuke. Kuna tofauti kati ya Yesu na Kristo. Yesu ndo ule mwili ambao uliingia katika tumbo la Maria kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, na Maria akadhaa ule mwili. Ule mwili malaika alisema jina lake ni Yesu. Kristo ni nini? Kristo ndiyo ile roho ya Mungu iliyokuwa ndani ya mwili Yesu. Sema amen. Sasa pale msalabani walichotundika, walitundika Yesu. Pale msalabani walitundika Yesu. Kristo akashuka kuzimu. Yesu akabaki kwenye msalaba. Kristo akashuka kuzimu. Akafungua wateule, akachukua funguo kwa shetani kama mnavyojua. Nafikiri sote tunajua haya. Akafungua wateule. Alifungua wateule kivipi? Wewe unaweza kujiuliza hapo eh? Alifungua wateule kivipi? Alifungua wateule kwa sababu katika Agano la Kale watu waliokufa walienda kuzimu hata kama walikuwa wanaamini Yehova. Okay, so unaweza ukaniulize how is it possible? Ilikuwa possible kwa namna hii. Agano la Kale dhambi hazikukuwa zinasamehewa, isipokuwa zilikuwa zinafunikwa. Ule mtu alipobeba ule mnyama kwa kuhani mkuu kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha wa dhambi zake, dhambi zake hazikusamehewa. Ile damu ya mnyama haikuwa na uwezo wa kuvuta dhambi, ilikuwa na uwezo wa kufunika dhambi. Kwa hiyo dhambi zilipofunikwa, ule mtu alipokufa alikuwa anaenda kuzimu. Ndio maana wote tena walienda kuzimu. Ndio maana ilibidi Yesu alipokufa ashuke kuzimu ili kwenda kuwakomboa. Sasa Yesu alipokufa pale msalabani, damu iliyotoka, damu iliyokuwa ndani ya mwili Yesu ilikuwa damu ya Kristo. Kwa hiyo Yesu alibaki msalabani, Kristo akashuka kuzimu, akafufua wale wafu, Yesu akaingia katika kaburi, Kristo akafufuka. Do you hear me? Akarudi tena katika mwili Yesu. Ndio maana mwili Yesu ulipotea, na ndio maana Kristo alipofufuka alifufuka na watu takatifu wengi.
Kifupi ni kwamba ule mwili Yesu mpaka leo huko mbinguni. Hiyo ni kweli kabisa. Yaani ukienda mbinguni leo utakuta ule mwili umehifadhi katika maktaba takatifu ya Mungu. Si kwamba eti mwili upo pale umekufa, hapana. Upo unawai, unaongea na wewe, kila kitu tu kama kawaida. Lakini ule roho Kristo yuko hapa duniani. Yuko ndani ya wana na binti zake. Ndio maana nimesema sisi ndio mwili wa Kristo. Unanielewa sasa vizuri hapo eh? Ndio maana nimesema sisi ndio mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo Yesu haupo tena. Yaani ule mwili wa Kristo ulioitwa Yesu, mwili wa Kristo ambao uliitwa Yesu haupo tena hapa duniani. Akija mtu yoyote hapa na kikanzu chake na ndevu zake na nywele, aseme mimi ndo Yesu, mkatae, mwambie unasema uongo. Sababu mwili Yesu haupo tayari, upo katika maktaba takatifu ya Mungu, na Mungu akitaka kukuonyesha anaweza akakuonyesha huo. Na Mungu anaweza akautumie katika hali fulani. Si unajua alivyoutumia kwa Tomaso kwa ajili ya kutaka kumrudisha, sababu jamaa alikuwa ngumu kuamini. Kwa hiyo ikabidi Yesu auvae tena, ikabidi Kristo auvae tena, aje kwa Tomaso akamwonyesha, angalia, si ni mimi huyu? Ndio Tomaso akaamini. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia ule mwili Yesu kwa njia yoyote ile anayotaka yeye, lakini mwili Yesu upo mbinguni. Ila roho, yani Kristo, roho aliyekuwa ndani ya mwili Yesu ndo yuko hapa duniani, ndo ambaye tuko naye sisi, ndo sisi sasa mwili wa Kristo. Kristo maana yake roho, Kristo maana yake mpakwa mafuta. Kwa hiyo sasa mwili ambao yule roho amevaa ndo sisi. Okay, sasa nilikuwa nikieleza kwamba hili somo linakuja ile sasa tuone kupitia hili mwili ambao roho wa shetani amevaa. Ijalishi kwamba anatenda kazi katika watu wengi, lakini kuna mtu ambaye yeye amevaa shetani kabisa. Yaani yeye ni shetani aliye hai. Ndio maana leo tutasoma, sababu Yezebeli ni roho. Mnanifuata vizuri hapa? Ndio maana leo nataka niende moja kwa moja. Yaani leo I don't have to go outside, but I will directly go to my subject. Ndio maana leo tutaenda moja kwa moja. Tutaanza kuona katika kitabu tuone huyu Yezebeli ni nani. Sababu Yezebeli ni roho. Yezebeli is a spirit. Na jinsi gani ilivyotenda kazi katika wakati wa mfalme Ahabu kupitia yule mwanamke aliyechukua kabisa jina lenyewe la Yezebeli. Kama jinsi Yezebeli ilivyo roho, Eliya pia ni roho. Lakini leo hatutaongea sana kuhusu roho ya Eliya. Kuna mtu aliniuliza hiyo swali kama Eliya ni roho au Eliya ni nani, sijui kuna mtu anajiita Eliya huko, sijui kitu gani. Ukweli ni kwamba Eliya ni roho, na kulingana na maandiko imeahidiwa kwamba itafanya kazi katika siku hizi na itafanya kazi mara 5 hapa duniani, roho ya Eliya kama inavyosema Biblia. Biblia ndio imesema hivyo. Na mara ya kwanza hiyo roho ya Eliya ilifanya kazi katika Eliya Mtishbi, mara ya pili ikafanya kazi katika Elisha, mara ya tatu ikafanya kazi katika Yohana Mbatizaji, mara ya nne itafanya kazi hapa duniani na inafanya kazi sasa hivi. Tawaletea kwa kasiri baadaye. Na mara ya tano hiyo roho ya Eliya itafanya kazi katika Musa na Eliya watakaporudi ili kuwahubiri wana wa Israeli. Hii itakuwa baada ya kanisa kunyakuliwa. Okay. Leo tutaongea kuhusu roho ya Eliya. Kuna mtu anauliza sasa mama yake Eliya ni nani, babake Eliya ni nani? No, today we are not going to talk about Elijah. Leo ndio maana tutaongea pia leo kuhusu roho ya Yezebeli ambayo pia it's a spirit. Kwa hiyo tutakapoongea kuhusu roho ya Yezebeli, alafu tutaenda moja, kwa sababu haya mambo yanaambatana. Tutaenda moja kwa moja katika kitabu cha Danieli 7 ili tuone lile ono la Danieli ambalo pia ndio lile lile ambalo Yohana Mfunuzi aliliona katika kitabu cha Ufunuo 17 na hata Ufunuo 6 na kidogo tu tutaona pia katika Wathesalonike 2 sura yake ya 3. Nafikiri mmenielewa vizuri kile ambacho tutaona mnamo siku ya leo. Bwana Yesu awabariki sana. Karibuni. Naambia mwenzako subscribe pia. Call people to subscribe. Ita watu wa subscribe. Ehe, fanya kazi, leta mwingine kwa Yesu. Ndio jinsi maandiko yamesema. Fanya kama Andrea. Leta mwingine kwa Yesu. Umeshafanyia Yesu nini tangu uzaliwe? Tangu upo hapo ulipo umefanyia Yesu nini? Yaani wewe hasa kuambia mtu bana subscribe, hapa kuna neno subscribe kwenye channel kuna neno. Hiyo itakuwa kazi kubwa sana ambayo utakuwa umefanya pia, umeongoza mwingine kwa Yesu. Bwana akubariki. Basi tuanze moja kwa moja. Mpo tayari? Are you ready? Sema hallelujah. Mambo ya ufunuo haya yanataka anza. Are you ready? Tuanze. Okay.
Let us start. Tuanze basi kwanza na Yezebeli. Yezebeli kama tunavyojua sote amesemwa katika maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 16 mstari wa 30 hadi 32. Na naomba nipasome hapo sababu tumeanza na lazima tusome. Wafalme wa Kwanza 16 naanza kwenye mstari wa 30. Inasema hivi, inasema hivi: Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote aliyomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno ndogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Kama tunavyojua sote katika maandiko, Yezebeli alikuwa mke wa Ahabu. Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli, na huyu mama Yezebeli hakuwa Mwisraeli kama jinsi tunavyojua sote. Ni kwamba huyu mama alikuwa mtu wa kabila lingine na alikuwa mtu wa miungu mingine tofauti kabisa, na yeye hakuwa Mwisraeli sana. Kwa hiyo huyu mme wake mfalme Ahabu alipofanya hilo kosa, akaenda kuoa huyu mwanamke ambaye hakuwa Mwisraeli, mbele ya macho ya Mungu ikawa kosa kubwa sana. Na Biblia ikasema ya kwamba katika kitabu cha Wafalme sura 16 kwanza mstari wa 30 mpaka 32 kwamba Ahabu akafanya kosa kubwa sana kuliko wote waliomtangulia. Kosa kubwa sana aliyofanya Ahabu ilikuwa nini? Ilikuwa yeye kutoka katika sheria za Mungu na kwenda kuoa mwanamke ambaye Mungu hakuruhusu aolewe katika Israeli. Sababu kumbuka, katika Israeli kulikuwa sheria ambazo zimekataza kabisa Myahudi kuoa mtu aliye tofauti kabisa na kabila hilo la Waisraeli. Kwa hiyo hiyo ikawa chukizo sana mbele ya macho ya Mungu. Na ukisoma pia katika kitabu cha Wafalme sura ya 18, Wafalme wa Kwanza tu hapo hapo, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 4 inasema hivi, nasoma hapa. Inaongea hivi: kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Kwa hiyo ilifika hatua, ikafika wakati kabisa huyu Yezebeli akawa mwanamke mbaya na akaanza kuua watumishi wa Mungu, akaanza kuua manabii wa Bwana. Nafikiri mnajua jinsi gani ilivyokuwa hapa, sababu huyu mfalme Ahabu alichofanya, alileta mpaka miungu ya ukweni kwake ikaingia katika Israeli, na mpaka akawajengea hawa miungu wa Baali madhabahu katika Israeli, jambo ambalo lilichukiza Mungu sana. Na lile jambo lilipochukiza Mungu, Mungu akaingia katika nabii wake aliyekuwa anaitwa Eliya nyakati zile, na huyu Eliya akawa sasa na vita vikubwa na huyu Ahabu pamoja na mke wake Yezebeli kwa jinsi wamemdharulisha Mungu wa Israeli. Kwa hiyo ikawa hivyo, ikawa vita vikubwa sana, Ahabu na Yezebeli wakimfuatilia Eliya, na Eliya naye pamoja na Mungu wakimfuatilia, akiwafuatilia Yezebeli pamoja na mume wake Ahabu. Kwa hiyo hilo jambo lilikuwa nzito, likawa kubwa, likawa na vurugu kubwa sana, mpaka Mungu akapiga Israeli baadhi ya mapigo kama jinsi mnavyofahamu nyote. Na hata hivyo waliendelea hivyo mpaka ikafika hatua huyu nabii wa Mungu Eliya akamwambia Ahabu hivi, mbona tunasumbuana mimi na wewe? Basi nataka tufanye kitu ili tuonyeshe ikiwa Mungu wa Baali ndio wa kweli au ikiwa Mungu wa Israeli ndio wa kweli. Basi ita manabii wote wa Baali hapa 400 waje tukae tufanye kitu na raia wote wa Israeli wawe hapa, ili kwamba sasa Mungu wa kweli ajulikane kama ni yupi. Kumbuka hilo lilitokea baada ya Israeli kufanya miaka 3.5 bila maji, bila hata umande, kwa neno la Eliya ambalo Eliya aliambiliwa na Mungu. Kwa hiyo manabii wakaja pale wakakutana zaidi ya manabii 400.
Wakiwa tu na lengo hilo, ila kifupi ni kwamba Mungu wa Eliya ndiye aliyeshinda, sababu ndiye Mungu ambaye aliunguza ile sadaka iliyowekwa pale kwenye madhabahu. Kifupi, huyu mwanamke Yezebeli alikuwa ni mwanamke mbaya sana. Ukisoma pia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 na mstari wake wa pili, utasikia hapo, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Sababu Eliya aliua wale manabii wote 400 wa Baali. Nakumbuka Baali ni mungu wa baba yake na Yezebeli. Kwa hiyo Yezebeli alikasirika, akaambia Eliya ya kwamba na wewe nitakuua kama ulivyoua hao. Kifupi ni kwamba Yezebeli alikuwa mwanamke mbaya ambaye aliingiza miungu mibaya katika taifa la Israeli, miungu waliokuwa tofauti kabisa na Mungu wa Israeli. Na aliyeruhusu yote hayo ni mfalme Ahabu, ambaye alitoka katika kiti chake cha ufalme, alitoka katika sheria za Mungu, akaenda na akaoa huyo mwanamke Yezebeli. Nafikiri hiyo ndiyo habari kifupi ya huyo mwanamke aliyeitwa Yezebeli. Hebu angalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 ukianza kwenye mstari wa 14 hapa. Mstari wa 14 inasema, wakampelekea Yezebeli habari wakasema, Naboti amepigwa kwa mawe, amekufa. Kitu kingine ni hiki cha Naboti na Yezebeli. Mnajua vizuri Naboti alikuwa na shamba lake na mfalme Ahabu akalitamani, lakini ikawa haiwezekani. Kifupi tu Yezebeli huyu huyu akaambia mme wake, kwa nini unajisumbua? Akaunda siasa pale kiasi kwamba Naboti akapigwa mawe na wananchi, na Yezebeli akaambia mme wake, hamka basi kachukue lile shamba ambalo Naboti alikuwa anakuzuilia. Kwa hiyo huyo Yezebeli alikuwa mwanamke mbaya. Katika uzazi wake huyu mama alizaa watoto watatu, kitu kama hicho. Alizaa watoto watatu, na miongoni mwa hao watoto akazaa binti ambaye alitiwa Atalia. Sasa huyu binti Atalia ambaye alikuwa ni binti pekee wa Yezebeli na Ahabu, akamtoa hapa huyu Ahabu, huyu Ahabu au Yezebeli, akamuodhesha katika ufalme wa Yuda. Sababu kumbuka hapa hivi Israeli tayari wameshagawanyika vipande viwili. Israeli waligawanyika vipande viwili. Wenda nikwambie sababu iliyofanya wagawanyike. Wakati mfalme Daudi bado anatawala Israeli, aliongeza taxes, aliongeza kodi kwa wana wa Israeli. Sasa hali ile ya yeye kuongeza kodi na mapigo kwa wana wa Israeli haikupendeza Mungu. Kwa hiyo ikawaje sasa Mungu akatuma nabii Aijaya. Nabii Aijaya aliitwa hivyo hilo jina, aende kwa mtu aliyeitwa Jeroboamu. Alipofika kwa Yeroboamu, huyo nabii akachukua jozi lake akalichana katika vipande 12 mbele ya Yeroboamu. Baadaye akaambia Yeroboamu, okota vipande 10 hapo. Yeroboamu akaokota vipande 10 na vipande vingine viwili vikasalia. Kwa hiyo Yeroboamu akamwambia sasa nabii Aijaya akamwambia Yeroboamu ya kwamba hivi vipande 12 ambavyo umeokota na hivi viwili ambavyo vimebaki, Mungu anataka afanye hivi kwamba utawala wa Israeli ataugawa mara pili. Wewe utachukua kabila 10 na Daudi atabaki na kabila 2. Hilo likaleta fujo. Daudi akaanza kumuinda Yeroboamu. Jeroboamu akakimbia mpaka Misri. Alipokimbia Misri, Daudi huku nyuma akafa. Daudi alipokufa, mtoto wa Daudi Roboamu akachukua ufalme. Sikia vizuri hapo. Roboamu ni tofauti na Jeroboamu, eh? Majina kidogo yanafanana. Kwa hiyo mtoto wa Daudi alipochukua ufalme, yule Yeroboamu aliyekimbia Misri akarudi. Aliporudi akamwambia mtoto wa Daudi ya kwamba punguza hizo taxes ambazo baba yako alikuwa ameweka, sababu ni nyingi, unaelemea raia. Huyu Yeroboamu akamwambia mtoto wa Daudi hivyo, ambao ni Roboamu. Mtoto wa Daudi akakataa, akasema sipunguzi, kwanza sasa ndo naongeza. Kwa hiyo hapo ndo ufalme ukagawanyika mara pili. Kabila 10 za wana wa Israeli zikaenda kwa nani? Zikaenda kwa Yeroboamu, wakasema we Yeroboamu ndio utakuwa mfalme wetu. Na kweli Yeroboamu akapunguza zile taxes. Kwa hiyo walipoenda kwa Yeroboamu, kabila 2 peke yake zikabaki kwa yule mtoto wa Daudi, ambapo ni kabila ya Yuda na kabila ya Benjamini. Kwa hiyo ikawaje sasa wale waliokwenda kwa Yeroboamu wakawa ndo wanaitwa Waisraeli.
Ehe. Na wale waliobaki kwa mtoto wa Daudi wakawa wanaitiwa ndo Wayuda. Kwa hiyo hivyo ndivyo gisi ufalme wa Israeli uligawanyika vipande viwili. Kwa hiyo kukawa Waisraeli au Wasamaria pamoja na Wayuda. Sasa huyo ambaye tunaongea habari zake Ahabu ndiye aliyekuwa mfalme wa zile kabila 10, yaani ndiye aliyekuwa mfalme wa Samaria. Aha. Na wakati hizo ambazo Ahabu ni mfalme wa Samaria, Yoshefati ndiye aliyekuwa mfalme wa Yuda, yaani mfalme wa zile kabila hizi mbili. Sasa huyu Ahabu alipozaa mtoto wake binti ambaye alitiwa Atalia, akamtoa katika ufalme wake akamuodhesha katika ufalme wa Yuda. Na nipate vizuri hapo. Tukisema ufalme wa Yuda, maana tunasema ufalme wa zile kabila mbili, Yuda na Benjamini. Aha. Ndio maana nimeeleza kwamba mambo makubwa ambayo tunaweza kushika katika huyo mwanamke Yezebeli ni kwamba huyu mwanamke Yezebeli kwanza ni mwanamke mbaya, muuaji, ambaye aliua watumishi wa Mungu. Na pili ni kwamba huyu mwanamke alimuozesha binti wake katika ufalme mwingine. Na kama mnavyojua nyote ni kwamba mwanamke katika Biblia maandiko anamaanisha nini? Kanisa. Okay. Huyu jambo lingine ni kwamba huyu mwanamke ni kahaba kama gisi Biblia inavyomsema. Sitaki tu tuongee mengi kumhusu sababu naona bado ni mengi ya kuongea na mmeniuliza maswali mengi sana ambayo nitajaribu kuyajibu yote leo ikiwezekana. Nafikiri hii itakuwa ndefu kidogo, lakini nitajaribu kupunguza punguza. Kwa hiyo mwanamke alikuwa kahaba, alikuwa kahaba, alikuwa mzinzi, alikuwa mwanamke mbaya sana ambaye alikuja kuharibu taifa la Israeli. Sema amen. Kwa hiyo walipoendelea hivyo na huyo mke wake Yezebeli, ambaye ninawaambia it's a spirit, yani ni roho, it's not just a human being. Sababu gani? Hii roho ya huyu Yezebeli tena imesemwa katika kitabu cha Ufunuo. Hii ikimaanisha kwamba haikumalizika tu pale ambapo alipokuwa ameolewa na mme wake Ahabu. Ilikuwa ni roho ambayo pia iliendelea kufanya kazi. Sema amen. Kwa hiyo nachotaka hapa ni kujaribu kujibu kabisa haya maswali yote na kuwaonyesha jinsi gani huyu mtu alivyopotosha Injili katika hiyo mikutano iliyofanyika pale Nikea, ambapo shetani alivaa mwili na Mungu sasa akatutumia ujumbe wake huu ili kwamba kuwarudisha wateule wa Mungu warudi katika Injili halisi, ili kwamba watu wasidumu katika ile Injili ya Rumi ambayo ni Injili iliyopotoshwa. Sema amen. Naomba hapa sasa muwe makini vizuri kidogo na ile ambalo nataka loliongea hapa, ili kwamba mnifuate vizuri hapa wote ambao mnasikiliza kwa sasa. Kwanza kabisa huyu mwanamke, huyu mama Yezebeli ambaye sote tunajua kwamba ni mtoto wa Betheli, na huyo Betheli alikuwa kuhani kule katika ile miungu ya Baali, sababu Baali alikuwa ni mungu mwingine ambaye pia alikuwa anaabudiwa, na yeye pia alikuwa na wake wanaomwabudu na makuhani wake. Na baba yake ya Yezebeli ndiye aliyekuwa mmoja miongoni mwa makuhani wakuu wa yule mungu Baali. Na Ahabu akashindwa kabisa, yani akashindwa kabisa kuonyesha ukuu wa Mungu wa Israeli mbele ya Mungu wa Baali, sababu huyu Ahabu alipokwenda kuchumbia mke wake Yezebeli kwao, alitumikia hawa miungu wa Baali muda wa miaka kadha, na ni hapo shida ilianzia. Aliinama mbele ya wale miungu, akasujudu mbele ya wale miungu, akawatumikia kazi muda mrefu katika wale miungu wa Baali. Ndio maana Mungu, neno la Bwana lilikuwa limekataza ya kwamba mtu yeyote ambaye ni Mwisraeli asikwende akaoe nje ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kama hizi. Huyo mtu mwisho wake angeambulia na kuabudu miungu wengine ambao sio miungu wa kweli. Wale watoto watatu wa Ahabu na Yezebeli ni Ahaziam, Joram pamoja na Atalia. Na ninafikiri tumeongea kidogo kuhusu huyu Atalia ambaye tumeonyesha jinsi gani alivyo mama yake alivyompeleka na akamuoesha katika kabila, katika ufalme wa Kiyuda. Na mfalme wa Kiyuda wakati huo hakuwa mwingine isipokuwa alikuwa mfalme Fati. Na huyu binti naye alipoolewa kule katika ule ufalme wa Kiyuda, alifanya na yeye mambo yale yale kama aliyoyafanya mama yake. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili, yes, utaona jinsi gani huyu binti pia, sababu mwisho wake mme wa huyu binti ambaye aliyekuwa mfalme katika ufalme wa Yuda alifariki. Mme wake alipofariki huyu binti, mtoto wake huyu binti akachukua ufalme. Mtoto wake alipochukua ufalme, kumbuka huu ni ufalme mwingine kabisa tofauti na ufalme wa baba yake Ahabu. Mtoto wake alipochukua ufalme, huyu binti akaua wafanyakazi wote wa mtoto wake, na yeye mwenyewe akaanza kujifanya kama vile mfalme. Na alipoanza kujifanya mfalme, akaingiza wale wale miungu wa mama yake na baba yake katika pia lile kabila la Yuda. Ndio maana pia Mungu alipoinua Elisha aliendelea pia na roho ile ile ya kugombanisha hiyo roho ya Yezebeli. Sema amen. Nafikiri hapo mmeelewa Yezebeli ni nani katika maandiko matakatifu, na mmeelewa jinsi gani Yezebeli alivyokuja na jinsi gani alivyoingiza miungu wengine katika hao miungu wa Baali. Baali ambaye alikuwa ni muungu tu, yani sio mungu wa kweli. Miungu maana yake ni mungu mbaya, miungu maana yake sio mungu halali. Somo langu ni back to the original gospel. Nafikiri hii sasa is another episode. Tunaendelea sasa hapa ili tuone sasa jinsi gani ili jambo Mungu alivyolionyesha katika Biblia na jinsi gani huyu huyu roho mmoja alivyoendelea akitenda kazi, akaendelea akatenda kazi, na mpaka leo anaendelea akitenda kazi. Sema amen. Huyu huyu mmoja aliendelea akitenda kazi na mpaka leo anaendelea akitenda kazi. Aya, hebu tufungue basi Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu, twende katika kitabu cha Danieli. Twende katika kitabu cha Danieli hapo. Kitabu cha Danieli, Danieli 7. Danieli 7. Aya, tunaanza Danieli 7. Kitabu cha Danieli chote kinaongea kuhusu maono. Na hebu tuanze hapa, niwape angalau taswira kidogo ili kwamba tufikie mpaka hapo ambapo tutasoma, muelewe ni wapi ambapo tunatoka. Danieli sura ya kwanza kabisa. Danieli sura ya kwanza, kuanza kwenye vesi ya kwanza, inaongea kuhusu wale vijana wanne wa Israeli katika makao ya mfalme wa Babeli, ambapo pale walianza kazi zao na jinsi gani walivyokuja na jinsi gani Mungu alivyowaita. Danieli sura ya pili inaongea kuhusu ndoto ya Nebukadneza ambayo nyote mnaifahamu vizuri jinsi gani ilivyokuwa, alivyoona kile kinani kikubwa kisanamu. Katika hiyo sura ya pili ndo kuna mahali pia ambapo Mungu anafumbua ndoto ya mfalme Nebukadneza. Mungu anaifumbua kupitia nani? Mungu anaifumbua kupitia Danieli. Danieli sura ya tatu inaongea kuhusu sanamu ya dhahabu ambayo mnaifahamu vizuri. Sura ya nne inaongea kuhusu ndoto ya pili ya mfalme Nebukadneza. Sura ya tano inaongea kuhusu karamu ya Belshaza ambapo aliona ule mkono ulitokea pale ukaandika menemene tekele na pelesi. Na mfalme Danieli alipokuja, nabii Danieli alipokuja akaja akatafsiri maana ya ule mkono na maana ya yale maneno katika ile karamu ya mfalme Belshaza. Na ameanza kufasiri katika sura hiyo hiyo kwenye vesi ya 17. Danieli sura ya 6 inaongea kuhusu njama dhidi ya Danieli. Jinsi gani watu walipokaa chini wakaanza kupanga njama jinsi gani ya kutafuta kuuawa kwa Danieli. Ndio maana ukiingia katika sura ya 10 sasa, katika sura hiyo hiyo ya 6 mstari wake wa 10 inaongea kuhusu gani Danieli alivyoingizwa katika tundu la simba. Na Danieli 7 ndio hiyo sasa ambayo tutasoma, ndio inaongea kuhusu maono ya wanyama wanne. Sema amen. Nafikiri mmepata taswira hapo, kuanza Danieli 1 mpaka 7. Sasa sisi tunaanzia hapa kwenye 7, sababu hapa ndo kumeanza maono. Sasa nifuate vizuri, sikiliza. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akayaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Nifate vizuri hapa. Hey, leo nataka niende polepole sana. Nifate vizuri hapa. Let's go very slowly today. Okay, nimekuwa 7:4. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafufuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uweza mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Okay, sikiliza hapa sura ya 8. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati ya hayo, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katikati zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Achana, tusianze hapa 9, sababu 9 inaanza kuhusu hukumu mbele ya mzee wa kale. Twende 15, 7:15, maono ya Danieli yanatafsiriwa. Tusikilize hiyo tafsiri. Leo tuna mambo mazuri sana, mazuri sana. Sikiliza hapa. Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kumiliki huo mfalme milele, naam, hata milele na milele. Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, wenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kinywa ililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu na majira ya kawaida, watakatifu wa umiliki ufalme. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na mfalme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hayo, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Naye atanena maneno kinyume cha aliye juu, naye atawaodhofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataadhimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati wa nyakati mbili na nusu wakati. Wakati, nyakati mbili, nusu nyakati. Lakini nafikiri tunaweza tukasimamia hapa ili tuingie basi moja kwa moja katika somo hili. Lengo kubwa ni kutaka uone huyu mtu mkuu wa shetani. Lengo kubwa ni kutaka ujue jinsi gani injili ilivyopotoshwa, na ilikuwa tu ni mbinu ya shetani. Okay, Danieli 7, fungua Biblia yako na wewe pia. Mimi Eleza tu sababu nimeshasoma vesi. Na nitakuwa nikieleza pia, ikiwezekana pia ninasoma na hiyo hiyo vesi. Katika haya maono ya Danieli ameona wanyama wanne. Nifuate vizuri eh? Nifuate vizuri. Ameona wanyama wanne. Mnyama wa kwanza ni mfano wa chui. Mnyama wa pili ni dubu. Mnyama wa tatu kwa Kifaransa wanamuita chui, leopard kwa Kifaransa. Ni mfano wa chui. Na mnyama wa nne hana jina. Mnyama wa nne hana jina, hawakutaja jina lake hapa. Imesemekana tu alikuwa mnyama mkali sana. Mkali sana. Na huyu wa nne huyu alikuwa na pembe 10. Na huyu wa nne huyu, baada ya siku kuendelea, Daniel akaja kugundua kwamba katikati ya zile pembe 10 kukaota pembe nyingine ndogo ambayo ilipewa macho kama ya mwanadamu na kinywa kama cha mwanadamu na ikanena maneno mabaya. Na ile pembe ndogo ilipoinuka akaona zingine pembe 3 zimeangamia. Hayo mambo lazima tujue maana yake. Sema amen. Na huyu wa nne ndo hapa tutasimamia sana. Na hizi pembe zake ndo tutaongea sana. Na hii pembe ndogo ndo tutakayoongea sana zaidi. Amen. Alafu sasa tutaingia pia katika kitabu cha Ufunuo ili tuone jinsi gani Mungu alivyoyaonyesha haya mambo kabisa kinagaubaga tangu mwanzo. Sema amen. Naanza. Katika Biblia sote tunajua na sio hata katika Biblia sote tunajua imetafsiriwa hapa. Imetafsiriwa hapa. Ehe. Hivi niko katika Danieli 7:17. Sikiliza hapa. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kifupi ni kwamba hawa wanyama wanne ni falme. Sema amen. Ni wafalme wanne. Maana ya hii ndoto ya Danieli, maana ya hili ono la Danieli, hawa wafalme au hizi nyama nne alizoziona, tuko katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Maana yake ni falme. Ndivyo gisi Biblia imesema, sio mimi. Sema amen. Na Mungu mara nyingi katika mambo ya ufunuo anaongea kitu kwa mafumbo, na ili kwamba tujue hizi, sababu hata hapa huyu malaika ametoa tafsiri kwa Danieli, lakini hata bado hiyo tafsiri bado ni fumbo, bado haijaeleweka hapo, sababu kama ni falme sasa ni falme gani na falme gani? Tunaona sasa, tutajua sasa kupitia maandiko ya jinsi gani hayo mambo yalivyo, ili kwamba tuone kama hizo falme nne ni falme gani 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 gani. Kifupi kwanza, hao wanyama wanne ni falme nne. Sema amen. Sasa sikiliza vizuri. Ufalme wa kwanza ulioanza, ili kwamba tuwe haraka kidogo, si ufalme mwingine, ni ufalme wa Babiloni. Ikimaanisha nini? Huyu mnyama wa kwanza ambaye Danieli aliona aliyekuwa mfano wa chui ni ule ule ufalme wa Babiloni, ndio huu ulioanza katika mwaka wa 605 na ukamalizika katika mwaka wa 539. Utasema, mbona imeshuka kuliko kupanda? Hii ni kabla Yesu hajazaliwa. Kumbuka Yesu hajazaliwa walikuwa wanahesabu kinyume nyume. Okay. Hilo mnafikiri mnalijua. Walianza kuhesabu kimbelembele baada ya Yesu kuzaliwa. Ina maana kabla Yesu hajazaliwa watu walikuwa wanahesabu kinyume nyume. Sasa nimesema huu ufalme wa Babiloni ulianza mwaka wa 605 ukamalizika mwaka wa 539 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Imekuwaje tukagundua kwamba huu ulikuwa ufalme wa Babiloni? Ni kwa sababu Mungu alipoonyesha huyu mfalme, huyu mnyama kwamba alikuwa mfano wa simba, falme ya Babiloni bendera yake ilikuwa ni simba aliye na mabawa.
Ndio ilikuwa bendera ya falme ya Babiloni, simba aliye na mabawa. Ina maana huyu mfalme ambaye ameongelewa katika njia ya kuwa mnyama aliye kama simba aliye na mabawa ni ufalme wa Babiloni ambao ulianza mwaka wa 605 na ukamalizika mwaka wa 539 kabla ya Yesu kuzaliwa. Ndio maana nimewambia bendera yake yenyewe ilikuwa ya chui ya simba aliye na mabawa. Na ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 50, wacha nipasome hapo. Yes. Fungua pamoja na mimi, twende polepole ili kwamba tufikie huko tunakokwenda. Yeremia sura ya 50 na nianze kwa mstari wa 17. Sikiliza hapa. Yeremia 50:17 inasema, Israeli ni kondoo aliyetawanywa, simba wamemfukuzia mbali. Kwanza mfalme wa Ashuru amemla, na mwisho Nebukadneza huyu mfalme wa Babeli amemvunja mifupa yake. Simba wamemla, na simba sio nani? Nebukadneza mfalme wa Babeli ndo amevunja mbavu za nani? Za huyu kondoo. Kondoo ambaye ni nani? Ni Israeli. Ina maana tukiongea kuhusu huyu ufalme ulio kama simba ambao umefananishwa katika hicho kitabu cha Danieli sura ya 7, si ufalme mwingine, ni ufalme wa Babeli. Sema amen. Nafikiri unanifuata vizuri hapo. Hebu turudi katika kitabu cha Danieli. Turudi tena katika kitabu cha Danieli. Napenda tusome hapa kitabu hicho cha Danieli sura ya 2. Ukiona lile ono ambalo mfalme aliona, utakuya kuta ufalme wa Babeli ni huu ambao uliwakilishwa na hiki kitu kilicho kama simba. Kifupi, wacha niende haraka, naweza nikaponde muda mwingi sana hapo na dakika zinasonga mbele. Wale wanyama ni ufalme. Nyama wa pili ni dubu. Na kulingana na chronologiquement, baada ya ufalme wa Babeli, ufalme uliofuata ulikuwa ufalme wa Wamedi na Wapersi, ambao ufalme wa Wamedi na Wapersi ulikuja tu baada ya ufalme wa Babeli. Ufalme wa Wamedi na Wapersi ulianza mwaka wa 539 hadi mwaka wa 331 kabla Yesu hajazaliwa, ambaye inamaanisha kwamba huyu mfalme wa pili, huyu mnyama wa pili ambaye ni dubu, anawakilisha nini? Anawakilisha ufalme wa Wamedi na Wapersi. Na hebu tupasome hapo upaone vizuri. Twende katika huyu huyu Danieli sura ya 7. Na tazama mnyama mwingine wa pili. Tuanze kwanza hapa wa kwanza. Danieli akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne zikavuma, zilivuma kwa nguvu juu ya bahari. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali tofauti. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafufuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Huyu tumesema si mwingine ni ufalme wa Babiloni ambao ulipanda juu sana, baadaye tena ukashuka chini sana, na baadaye ukapewa akili ya kwanza kuwaza kama binadamu. Hilo tusiliendee sana. Na huyu si mwingine ambaye anaongelewa hapa ni mfalme Nebukadneza. Sasa tunaingia katika ufalme wa pili. Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Huu ndio ufalme wa Wamedi na Wapersi ambao nimewaambia kwamba ufalme huu wa Wamedi na Wapersi uliofananishwa na dubu, na dubu ndio ilikuwa kabisa ambleme yao. Hizi mbavu tatu kinywani mwake ni nini? Hizi mbavu tatu kinywani mwake ni nguvu alizokuwa navyo, ni vita vitatu vikubwa alivyovishinda, yaani vita vya Ledi, vita vya Babile na vita vya Egypt na vita vya Misri. Katika lugha ya Kiswahili. Hivi vitatu alivipigana kwa ukubwa, kwa nguvu nyingi sana na akashinda. Na ufalme huu ulianza mwaka wa 539 ukamalizika mwaka wa 331 Yesu hajazaliwa.
Kisha 6 hapo 7:6. Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Huyo ambaye ni kama chui ndio ufalme wa Wagiriki. Huu ndio ufalme wa Wagiriki ulioanza mwaka wa 331 ukamalizika mwaka wa 168. Kwa nini huu ufalme ni ufalme wa Wagiriki? Sababu baada ya ufalme wa Wamedi na Wapersi, ufalme uliotawala ulikuwa ni ufalme wa Wagiriki. Ina maana huyu mnyama ambaye anafanana chui si kingine ni ufalme wa Wagiriki. Hebu subiri nisome vizuri hapa. Natazama mnyama mwingine, kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne. Haya mabawa manne hayaonyeshi kitu kingine isipokuwa yanaonyesha nguvu zake. Na hizi nguvu ni kwamba baada ya mfalme Alexandre le Grand, ambaye ndiye alikuwa mfalme wa Wagiriki, baada ya Alexandre le Grand kufariki, waliochukua ufalme wakagawanya walikuwa wale wa general wanne waliokuwa katika huu ufalme wa Kigiriki, ndio ambao sasa wakagawana ule ufalme wote wanne wakawa watawala. Ndiyo maana ya haya mabawa manne. Nifuate vizuri, bado tuna mahali tunakoelekea. Nimeona nianze huku ili muelewe vizuri. Mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Ndio hivyo hivyo vichwa vinne, ndio hayo hayo mabawa manne, sababu kila bawa lilikuwa na kichwa chake. Akapewa na yeye mamlaka. Aliyempa mamlaka si mwingine, ni Shetani. Sasa twende. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne. Okay, huyu ndo ambaye tuna habari na yeye. Hawa watatu kwanza, hebu tumalizane kwanza na hawa watatu kabla tujaanza kuingilia huyu ambaye tutadili naye sana. Hawa watatu nafikiri mmeshawaelewa. Nimesema yule aliye mfano wa chui ni ufalme wa Babiloni ulioanza mwaka 605 ukamalizika mwaka wa 339 Yesu Kristo hajazaliwa. Yule aliye mfano wa dubu ni ufalme wa Medi na wa Persi ulioanza mwaka wa 339 na ukamalizika mwaka wa 331 Yesu hajazaliwa. Na yule ambaye ana mfano wa chui ni mfalme wa Wagiriki, ambaye ufalme wa Wagiriki ambao ulianza 331 ukamalizika 168 Yesu Kristo hajazaliwa. Kwa hiyo hawa watatu, wale wanyama watatu wa kwanza ndio hawa wafalme watatu, sababu mnyama maana yake ni mfalme, kama gisi malaika alivyotafsiri ndoto kwa nani? Kwa Danieli. Haya mambo yameshafanyika na yameshapita tangu wakati ule. Sema amen. Kuna mengine sasa ambayo tunapitia leo na kuna mengine ambayo yatakuja baadaye. Sasa haya ya leo ndo nataka tuyaone na ya baadaye pia tutayaona. Twende sasa kwenye huyu mnyama wa nne. Amen, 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 amen. Nafikiri leo tutaongea kweli kweli leo. Leo tutaongea kweli kweli. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uweza mwingi. Okay. Cha kwanza hapa nataka ujue, huyu hawajamsema jina, hawajamfananisha na mnyama yoyote. Bora hata hawa watatu wa kwanza waliwafananisha na nyama kadha wa kadha, lakini huyu hawajamfananisha kabisa. Naendelea, sababu huyu mnyama ambaye anaongelewa hapa, huyu wa nne, sema amen, ndiyo yule yule mnyama tena aliyeongelewa. Hebu twende hapa katika kitabu cha Ufunuo. Huyu wa nne ambaye hana jina hapa, ndo huyu huyu tena aliyeongelewa katika Ufunuo sura ya ngapi? Twende kwenye sura ya 17, tuanze mstari wa kwanza. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakahawa katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasharati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Huyu mnyama huyu ambaye ameongelewa katika kitabu cha Ufunuo sura 17 kuanza mstari wa kwanza kushuka, ndiye huyu huyu mnyama ambaye tunasoma sasa katika hiki kitabu Danieli sura ya 7. Ni mnyama yule yule. Kumbuka mnyama ni ufalme. Let's go slowly. Twende pole pole. Hapa nataka muelewe. Sema amen. Hapa nataka muelewe hapa. Kuna siri hapa. Turudi katika kitabu cha Danieli. Turudi, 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 turudi. Na wewe rudi, rudi kwenye Biblia yako bwana. Mimi nimeambia watu iweni na Biblia. Sababu wakati tunasoma na wewe pia ukisoma katika Biblia yako. Rudi katika kitabu cha Danieli pamoja na mimi. Tuko katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Okay, tunaendelea kwenye mstari wa 6 sasa. Tuko 6. Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne. Huyo tumemaliza. 7. Baada sababu huyu jamaa namba yake ni 77. So unaona hapa tuko kwenye Ufunuo 7 mstari wa 7. Ndio wamemsema sasa huyu mama wa makahaba, huyu Yezebeli. Sio kwa bure nimeanza huku nikiwaonyesha Yezebeli jinsi alivyokuwa katika hali ya kimwili alipokuwa mke wa Ahabu. Sio kwa bure. Tutarudi huko, mtakuja kuelewa baadaye. Twende tu hapa. Tutarudi huko, mtakuja kuona baadaye. Ili muwe na uhakika kwamba huyu papa ni shetani, shetani, shetani. Papa wa Rumi is the one I'm talking about. Pope. Shetani, shetani, shetani. Ibilisi. Yaani shetani amekaa ndani ya yule jamaa. Yaani yule jamaa ukimuona vile ni shetani. Sema amen. Tutamuona leo, tutamuumbua. Hey, nakaribia kueneza saa sasa hivi. Mbona bado ndo naanza? Nani nakaribia kuenea saa? Okay, wacha niendelee basi hapa haraka haraka. Baadaye niko katika Danieli 7:7. Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha. Si tumesoma mimi na nyinyi katika Ufunuo 17 kuanzia 1 kushuka, yule mnyama mwekundu sana, mlisikia ametajwa jina pale? Hakuna hajatajwa jina. Amesema tu mnyama mwekundu. Ndo huyu huyu pia hapa katika kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 7. Kule tumesoma Ufunuo 17. Huku tunasoma Danieli 7:7. Kwa nini 7:7? Tutajua maana ya neno ya herufi 7 katika ulimwengu wa kiroho. Ila wacha tuendelee kwanza hapa. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uweza mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Pembe ngapi? 10. Huyo alikuwa na pembe 10, huyu mnyama wa kwanza. Hey, ni ajabu hii, mambo ya ajabu haya. Alikuwa na pembe 10. Sema amen. Tuendelee. Na alikuwa anakula alafu anakanyaga yale mabaki yake yale, vile vipande vyake vya mabaki, anakanyaga kanyaga kwa miguu yake. Twende. Na kuyakanyaga kanyaga kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati ya hayo, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katikati ya zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Huyu mnyama wa nne alikuwa mkali, akila vitu anakanyaga kwa miguu, alikuwa mbaya na tofauti na wanyama wale wengine wa kwanza. Wake up, listen something here. Sasa alipomtazama vizuri huyu mnyama, Danieli anatazama akaona huyu mnyama ana pembe 10. Shaka wewe una mnyama wa pembe 10 wewe. Sasa huyu mnyama na hizi pembe zake 10, Danieli akaona pale katikati kumezuka pembe nyingine. Hii pembe iliyozuka katikati ina macho kama ya mwanadamu na ina kinywa kama cha mwanadamu na inatamka maneno makuu mabaya. Tutafuata hiyo pembe. Tunajua mnyama ni nini? Ni ufalme. Pembe ni nini? Pembe ni falme, ni nguvu za falme. Sababu pembe maana yake nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo pembe maana yake nguvu, pembe ni nguvu za kifalme. Sasa twende tukaone huyu mnyama ni nani. Hebu naanza. Mnanifuata vizuri hapo? Naanza, wake up. Come, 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 listen to me. Tuliona wa kwanza ni ufalme wa Kibabiloni.
Na baada ya ufalme wa Kibabiloni ukaja ufalme wa Wamedi na Wapersi. Na hivi ndivyo kisa walivyofuatana pia katika maandiko ni hivyo hivyo, katika historia ni hivyo hivyo, hakuna tofauti. Watatu akaja ukawa ufalme wa Wagiriki. Baada ya Wagiriki kutawala, nifuate vizuri hapa. Baada ya Wagiriki kumaliza kutawala, ufalme uliofuatia ni ufalme wa Warumi. Hivyo ndivyo ilivyo. Nafikiri sote tunajua hivyo. Baada ya Wagiriki kutawala, Wagiriki waliisha utawala wao mwaka wa 168 na Warumi wakaanza kutawala kuanza mwaka wa 1068 na kuendelea. Sema amen. Wagiriki wakaanza kutawala. Ina maana kwanza huyu mnyama wa nne ambaye hajatajwa jina hapa si mwingine ni Wagiriki. Sema amen. Huyu mnyama si mwingine ni wanani? Ni Warumi. Ambaye mnyama wa nne ambaye hajatajwa jina hapa si mwingine ni Warumi. Ni ufalme wa Rumi ndio uliotawala mpaka Yesu amezaliwa, anakuta ufalme wa unaotawala dunia wakati ule si ufalme mwingine, ni ufalme wa Warumi. Sema amen. Sasa huyu mnyama huyu ana pembe 10 ambazo zimehota juu ya kichwa chake. Hizi pembe 10 hizi zimehota juu ya kichwa cha yule mfalme wa Warumi, ambacho si kingine ni falme zingine 10, ni mamlaka yake 10 ambayo yalikuwa yamemuunga mkono katika nyakati na ambazo zinaendelea kumuunga mkono hadi leo. Ila sasa kuinuka kwa ile pembe ya 11, kuinuka kwa pembe ya 11 kukaribu tatu miongoni mwa zile hizo falme 10, sijui kama nitazitaja. Ipo Uholanzi, ipo Ufaransa, ipo Uingereza, ipo Marekani ambaye ndio falme kabisa ya mwisho ya hapa jana jana, ipo Italia yenyewe, sababu tutakapoona jinsi gani hii pembe ya 11 ilivyozuka, bado palikuwa hapajawa mji ndani ya mji. Nani nasema palikuwa hapajakuwa Vatikano. Sema amen. Urumi palikuwa hapajakuwa Vatikano hivyo. Kwa hiyo subiri, hebu twende pole pole. Iko Hemil, iko Vandal na iko Ostrogoth. Sijui kama nimetamka vizuri hayo maneno katika Kiswahili. Nimekosa Kiswahili cha hayo maneno. Kwa hiyo na ni 10 hapo nimesema na 7 tu, ila ni 10 kabisa zilikuwa zimeenea, ambazo ni zingine falme 10 zilizokuwa kabisa zinamuunga mkono huyu mfalme wa Warumi, na ambazo zilikuwa kabisa sambamba na yeye katika utawala wake, na zilikuwa nyuma yake, na ndizo zilizomfanya huyu Rumi achukue ufalme wa kiulimwengu aweze kutawala dunia katika nyakati zile. Sema amen. Tunaendelea tu. Sasa ilikuwaje sasa? Katika kutazama kwake, samahani kidogo hapo. Katika kutazama kwake huyu Danieli akatazama kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali, akaja akaona kwamba kuna hota pembe nyingine ndogo, na hiyo pembe ndogo imepewa macho na kinywa kinachonena maneno mabaya. Sema amen. Katika falme hiyo hiyo, na hiyo pembe ndogo ilipoinuka kukawa zingine pembe tatu. Yaani tunapoongea kuhusu pembe ujue ni nguvu za kifalme hicho. Yaani put that in your head kwamba tunapoongea kuhusu pembe tunaongea kuhusu nguvu za kifalme. Na hiyo pembe nyingine ya 11 ilipohota, nasema hiyo pembe nyingine ndogo ya 11 ilipoota ikaangusha zimoja pembe tatu pale pale zikaanguka chini. Ina maana nini? Ina maana moja imeangusha tatu, alafu ile moja ikasimama, ile moja ikadumu, ile moja ili ikaendelea, ile moja ikafanya vita na watakatifu, ile moja ikashinda watakatifu muda wa nyakati, nyakati mbili na nusu nyakati. Ndio maana nimewambia hapa mambo yameongelewa kinabii. Kuna yale ambayo yalifanyika, yale ambayo yanafanyika na yale ambayo yatafanyika, ila yote yameongelewa katika hapo hapo. Kwa hiyo inabidi sasa Roho wa Mungu ili kuyafafanua.
Turudi katika kitabu cha Danieli. Turudi katika kitabu cha Danieli. Hey, leo ni siku nzuri sana. Turudi katika kitabu cha Danieli. Sikia sasa, Danieli akaomba tafsiri ya maono hayo. Basi mimi Danieli, niko Danieli 7:18. Basi mimi Danieli, roho yangu ilihudhunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani, lakini watakufa watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kumiliki huo ufalme milele na hata milele. Kisha nalitaka kujua, sikia Danieli hapa, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Sikia hapa, na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kinywa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Hii pembe hii iliyozuka katika zile pembe 10, kuonekana kwa hii pembe kulikuwa kuzuri kuliko wenzake wale wengine 10. Sema amen. Na hii ni pembe iliyozuka katikati ya pembe zingine, na hii ilikuwa tofauti kabisa hii pembe. Hata akaja huyo mzee wa siku, nikatazama, sikia hapo 21, nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Unaona, hiyo hiyo pembe ilifanya vita na watakatifu na ikawashinda. Sasa sikiliza hapa. Nimeshafanya saa moja tayari. Sasa sikiliza hapa. Hii pembe iliyozuka katika falme ya Kirumi ni nini? Hii pembe iliyozuka katika falme ya Kirumi si kingine, ni Rumi ya kipapa. Nisikilize vizuri hapa. Hii pembe iliyofanya vita na watakatifu ni Rumi ya kipapa. Hii Rumi ya kipapa iliua watakatifu wengi sana, mamilioni na mamilioni ya watakatifu wa Mungu ambao waliuawa na hii Rumi ya kipapa. Hii pembe ambayo inatamka maneno ya makufuru si pembe nyingine, ni Rumi ya kipapa, ni ule ule papa ndiye huyo ambaye anatamka maneno ya makufuru. Hiki kinywa ndio kinywa cha yule papa unayemuona pale. Ndio kinywa cha yule yule unayemuona. Usifikiri kwamba ni kinywa cha mwingine, ndio kinywa cha yule unayemuona pale. Na maneno ya makufuru anayoyatamka ndio haya haya anayoyatamka kugeuza neno la Mungu. Hivi nasikia kwamba anataka badili Biblia. Ndio huyo huyo. Hivi nasikia anaanza dai kwamba eti Biblia ni kitabu cha kale, anataka kigeuzwe kiwe updated. Ni yule yule. Hivi nasikia ya kwamba huyu huyu anaanza sema ya kwamba makanisa yote lazima tukutane, tuwe kitu kimoja, tuungane na kitu kimoja, tutembelee kitu. Ni huyu huyu aliua milioni na mamilioni. Okay, enda tu kwenye mtandao. Ingia kwenye mtandao. Utafute kitabu kinaitwa Martyrologue, kitabu cha martirology, yani wale ambao wanasomea kuhusu mauaji ya watakatifu waliofariki katika ulimwengu huu. Utakuta kanisa Katoliki liliua mamilioni na maelfu ya watakatifu wa Mungu. Kanisa Katoliki liliua Wakristo wengi sana. Okay, Waislamu na wao waliua, lakini sio sana kama Wakatoliki. Wakatoliki waliua Wakristo maelfu. Ningewaletea orodha ya kile kitabu cha Martyrologue, jinsi gani kimeorodhesha watakatifu jinsi walivyouawa na kanisa Katoliki baada ya shetani kuvaa mwili katika mkutano wa Nikea. Sikiliza vizuri. Yeyote aliyepingana na kanisa Katoliki aliuawa siku hiyo hiyo, na wakaua maelfu kwa maelfu. Amen, amen.
Kwa hiyo huyu aliyedhuka hapa, haka kapembe kadogo, si mwingine. Nifuate vizuri, ndio huyu. Twende sasa kwenye Ufunuo, twende sasa kwenye Ufunuo sura ya 17, tuanze kwenye mstari wa kwanza. Nifuate vizuri hapa, Ufunuo 17 mstari wa kwanza. Naanza hapa. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kahaba mkuu ndo huyu. Sema amen. Si nimewambia katika Biblia mwanamke maana yake kanisa? Si nimewambia hivyo tangu mwanzo? Tutaona habari za huyo huyo Yesebeli. Huyo huyo Yesebeli. Subiri kwanza nikamalize kusoma hapa. Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Wafalme wa nchi wamezini na huyu mama. Wafalme wa nchi wamezini na huyu mwanamke. Wafalme wa nchi wamezini na hii pembe ndogo kwenye kichwa cha yule mnyama wa nne. Wafalme wa nchi wamezini naye. Kuzini naye manake wamefanya agano na yeye, wamepatana na yeye na wamelewa kwa mvinyo. Wacha nisome. Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakawa katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Watu wanalewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Uasherati ni nini katika neno la Mungu? Uasherati maana yake kuchanga vya dunia na vya Mungu pamoja. Huo ndio unaitwaga uasherati. Ndio maana mara nyingi hata ukiota unafanya uasherati, jichunguze. Je, hauchangi vya Mungu na vya dunia? Je, hauna wa Mungu wawili? Usifikiri tu ni spiritual husband, hapana. It can be also that way. Maybe you are mixing God and world. Maybe you are mixing. Because when you read the Bible, it's not only spiritual husband, hapana. Sababu kuna mtu mmoja aliniambia kaniambia, mchungaji, mimi naota nafanya mapenzi. Nikamwambia omba basi hiyo nani katoke, au tuombe pamoja. Tukaomba tukaomba ikaisha. Kama around siku kadhaa. Tena akaota, nikamwambia hiyo sasa haiwezekani bwana. Tumeomba pepo zimetoka tena zimerudi. Na wewe unasema ni Mkristo. Hey, hebu niambie unaishije? Leo nakunywa pombe kidogo. Sasa si unaona sasa. Wacha pombe bwana. Wacha pombe, don't mix. Okay, naendelea hapa. Huo ndio unaitwa usharati pia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu kuna mtu mmoja ananiuliza, hivi kuzini nafanya uzinzi, kuota nafanya uzinzi, yaani ni spiritual husband tu. Ni spiritual husband tu kabisa kabisa tu. Nikamwambia hapana, sio tu hiyo. Hapana. So unaweza pia hata ukawake tamaa usiku na ukaota unafanya uzinzi. Inawezekana. Unaweza hata pia ukawa umechanga Mungu na shetani na ukaota unafanya uzinzi. Inawezekana. Ila pia spiritual husband nayo ipo, inawezekana. Ukawa na spiritual husband ambayo inawezekana kabisa na ambayo ndio nyingi ambayo inasumbua watu. Okay, let's go back here. Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mnyama mwekundu sana. Kwa nini huu wekundu? Huu wekundu unawakilisha watu waliowaua huyu mnyama huyu. Huu mfalme wa nne. Si nimekwambia mnyama maana yake ufalme? Huu ufalme wa nne, huu wekundu wake unawakilisha watu waliowaua. Sasa katika kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 7 hawakuongea rangi yake. Lakini sasa katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 3 hapa wameongea rangi yake. Ndio maana ya huu wekundu. Sikia hapa. Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Hizi pembe 10 ndo zile ambazo niliwaambia wale wafalme 10 ambao wanamuunga mkono, na nikazihesabu zile falme. Sema amen. Majina ya makufuru ndo haya aliyo nayo, Vicarvis Filidei. Ndo majina yake hayo. Baba mtakatifu sana. Ndo majina yake hayo. Sikile, acha nisome. I'm just reading. I'm reading. Okay.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Vichwa 7 na pembe 10. Huyu mwanamke ana vichwa 7 na pembe 10. Hizi pembe 10 ndo zile mamlaka ambazo amekaa nazo, ambazo zinamuunga mkono na ambazo nimehesabilia. Hivi vichwa 7 ukiingia pale Vatikano, huu mji huu unakaa kwenye milima 7. Nitawajia na hiyo milima na nitawaonyesha hivi vichwa 7. Sijaviandaa vizuri, lakini bado nitakuja, alafu nitawaonyesha mlima kwa mlima ambao unawakilisha hivi vichwa 7 vya huyu mwanamke ambaye amekaa juu. Pale ni makao makuu ya shetani, eneo maalum la kuandaa watu wa kwenda kuzimu ni pale. Acha naendelea. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, ndo nguo zao ambazo wanazoea kuvaa, na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu. Jina lake la siri ni nani? Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Tutaona huyu ni mama wa makahaba, ana watoto aliowazaa huyu mama. Hili kanisa lina watoto lililowazaa, sio kwa bure. Mimi nawaambia, alizaa wa kwanza ni Protestanti, akazaa wa pili ni Pentekotisti, akazaa wa tatu ni Karismatiki. Hawa watu, hizi kanisa ni watoto wa huyu mama ambaye si mwingine ni kanisa Katoliki. I say it. Yaani ile nasema niko wazi, sifichi, sababu huu ndio muda wa kuongea haya mambo. Ndio maana sifichi. Nasema papa ndo shetani aliyevaa mwili, na hili kanisa hapa ni kanisa Katoliki. Jamani, nasema Katoliki, Eglise Catholique, Catholic Church is a good place to prepare people for hell. Now listen very carefully. Akazaa hao watoto Waprotestanti. Ni kanisa nyingi sana, kanisa za Kiprotestanti ambazo zina mtindo ule ule, zina madhaifu yale yale. Wapentekotisti ni nyingi sana, kanisa za Kipentekotisti ambao zilitoka kwa Waprotestanti ambao ni watoto wa Katoliki. Hawa ndo watoto wake. Na kuna mengine hata leo nimeona hata katika kanisa zimoja Tanzania, yani wanavaa kabisa kama mama yao. Yaani mchungaji anavaa lile likanzu, anavaa na kijimsalaba hapa na wale ni watoto wana mama yao. Naendelea. Naendelea, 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 naendelea. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Yohana alipomwona akastaajabu, huyu mbona anajionyesha nje kama vile ni mtakatifu, mbona tena analewa kwa damu ya watakatifu? Iweje huyu anayejionyesha kama mtakatifu tena anaua watakatifu? Sema amen. Huyu shetani huyu, huyo ibilisi, huyo Katoliki, shetani aliyevaa mwili ndo huyu. Lazima tuwaambie haya. We know it's very hard but we must. Sikiliza hapa. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye, mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemwona alikuweko, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, wastaajabu wamwonapo yule mnyama ya kwamba alikuweko, naye hayuko, naye atakuweko. Alikuweko, naye hayuko, naye atakuweko. Ndivyo jinsi alivyo huyo mnyama. Huyu akiisha wanaweka mwingine.
Papa. Huyu akiisha wanaweka mwingine papa. Huyu akiisha wanaweka mwingine papa. Hivyo na hivyo ndivyo anavyoendelea. Sikia sasa, hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Nilikuwa nimeshasema kuhusu hii milima saba, na nchi ya Vatikano inakaa juu ya milima saba. Yaani hiyo ni wazi, dunia mzima hakuna nchi iliyo juu ya milima saba isipokuwa Vatikano. Imezungukwa na milima saba. Angalia wewe, nenda uka Google. Hayo ni mambo, nenda uka Google. Google mwenyewe utayaona. Yako katika Google hayo. Hayo sio mambo ya mpaka nikupe vesi. Vatikano iko juu ya milima saba. Sikiliza sasa hapo. Navyo ni hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Navyo ni wafalme saba, watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine hajaja bado. Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Hawa wafalme ndio wafalme saba baada ya wale watatu kuanguka. Hivyo unanipata? Yaani kwanza katika hali ya kawaida kwanza, Vatikano imezungukwa na milima saba. Hiyo milima saba ni falme saba. Sasa hizi falme zimekuwa saba kivipi hapa? Zimekuwa saba sababu upapa wa Kikristo ulipoinuka Roma, kulikuwa zingine falme tatu ambazo zilikataa kuungana na yeye katika lile imani lake. Na zile falme tatu zilipokataa zikaanguka. Sasa zile falme tatu zilipoanguka kukabaki falme saba. Zile falme saba zilipobaki zile falme saba, lakini baadhi ya ile miji 10 ilikuwa imebaki katika kumuunga mkono papa. Yaani katika vile vichwa 10 ambavyo vinafanya Urumi iwe Urumi, wafalme saba, wafalme watatu walikataa. Walipokataa wakabaki wa saba. Lakini ile miji bado inatawaliwa na Rumi mpaka sasa kidini. Unanipata vizuri? Naendelea. 11. Na yule mnyama aliyekuweko naye hayuko, naye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. Ndio maana nimewaambia katika wale 10 niliowataja mwanzo, ambapo tatu wakaanguka kukabaki saba, yumo pia ndani Rumi. Kwa nini Rumi pia anahesabiliwa? Ni sababu Vatikano ilikuwa bado haijainuka katika nyakati zile. Aya, yako juu kidogo, hamuelewi. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Sema amen. Kwa hiyo tunayeongea hapa habari zake ni huyu mama wa makahaba. Unaona jinsi gani Biblia imemsema? Umeona jinsi gani Biblia imemweka wazi huyu mwanamke? Sasa siri zote hizi zisingewekwa wazi mpaka kwanza zifunuliwe. Hizi zikishafunuliwa ndipo sasa Mungu atakuja kutoa kanisa. Sababu hivyo mshajua kweli na mtatoka katika hao wanawake, hao watoto wake, hao makahaba. Sababu yeye ni kahaba, mama wa makahaba. Twende Wathesalonike. Unasema ilikuwa siri? Ndiyo, ilikuwa siri. Ilibidi kwanza hii siri ifunuliwe. Wathesalonike wa pili. Yeah. Sura ya pili. Tuanze kwenye mstari wa 3. Sikiliza hapa. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yeyote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu ukafunuliwe, yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Yaani Yesu haji sasa mpaka kwanza tufunue hii, na tumeshaifunua tayari. Tufunue hii kwanza ule ukengeufu akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, mpaka afunuliwe kwanza. Ndo huyo ambaye tunafunua habari zake leo katika video hii. Share, tumia na wengine. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye Mungu. Papa anajionyesha kana kwamba yeye ndiye Mungu, anajifanya mtakatifu sana, lakini tena muuaji sana. Ndiye yule aliyesemwa katika kitabu hichi cha Ufunuo, tutarudi hapo nyuma katika sura ya 3, kwamba ana mafundisho ya Unikolai.
Unajua mafundisho ya Unikolai ilikuwaje? Mafundisho ya Unikolai ilikuwa kuwamiliki watakatifu wa Bwana. Unikolai maana yake kuwa na mamlaka juu ya watakatifu wa Mungu. Sababu katika hili somo, kadri tunavyoendelea, ndo tutakuja sasa kuona maana ya ile mihuri saba aliyoiona Danieli na muhuri mmoja mmoja. Subiri kwanza nimalize kusoma hapa. Na je, amkumbuke ya kuwa wakati nilipokuwa yule mpingamizi ajiinuaye nafasi yake juu kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwepo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo Yesu asije, lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa kwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Azuiaye ni nani? Ni sisi bibi harusi ndo ambao tunazuia ile siri ya kuasi isitende kazi vizuri vizuri, lakini tukiondoka tu pap, itadhihirika waziwazi. Sema amen. Msikia hapa 8. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Hii pumzi ya kinywa chake ya Yesu ndio imeongelewa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 kwamba amekuja kwenye farasi na upanga. Hivi ndivyo vita vya Gogi na Magogi. Tutaona hivyo vita vyote viwili, vita vya Harmagedonia na vita vya Gogi na Magogi, jinsi gani vitakavyotendeka. Sema amen. Subiri nimalize hapa. Na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Na huu ufunuo ndutu yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotovu waoamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Amen. Kuna watu ambao hawatakubali kweli. Kuna watu ambao hawatakubali nini? Kweli. Hao watu hao Mungu atawapatia nguvu za kupotosha ili kwamba wapotee pamoja na huyo kupitia hao wanawake au kupitia yeye mwenyewe. Kwa nje anajifanya mtakatifu sana, anajifanya mtu mpole sana, anajifanya kama yeye ndiye Mungu, lakini ndani ameoza. Biblia imemsema katika muhuri wa kwanza. Turudi katika kitabu cha Ufunuo, twende usikie hapa. Amevaa, amepanda farasi mweupe. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba Mungu na yeye pia atakuja katika farasi mweupe. Sababu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura 17, 19, nipasome hapo mimi kwanza. Wow. Subiri nipasome kwanza hapo Ufunuo 19. Ufunuo 19 ni hapa. Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Bwana atamhukumu huyo kahaba mkuu. Si mnajua kahaba ni nani? Nimeshawaambia hayo yote. Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu. Hey. Wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake upaa juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketei katika kile kiti cha enzi wakisema, amina, haleluya. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu enyi watumwa wake wote, ninyi mnao mcha wadogo kwa wakubwa. Na tufurahi. 9. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia maneno hayo Ni maneno ya kweli ya Mungu. Amen. Sikiliza sasa hapa Ufunuo 19:11. Sikiliza hapa, ndio napenda uelewe vizuri hapa. Hey, Samuel dakika 24. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochomvywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe, kuvikwa kitani nzuri cheupe safi. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachagua kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu. Amen. Unaona huyu mpanda farasi hapa ndo Yesu Kristo. Sasa shetani akaingia. Turudi sasa katika Ufunuo haraka haraka, Ufunuo sura ya 3. Saa zangu zimeisha jamani. Ufunuo haraka haraka hapa. Sikia, ameingia. Sisi tumeona Ufunuo 19, Ufunuo 19 mstari wa 11. Jinsi gani Yesu amekuja kwenye farasi na kinywani kwake kunatoka upanga. Jina lake anaitwa nini? Neno la. Sikia sasa Ufunuo 5. Yaani nimekosa ubao jamani. Kama ningekuwa na ubao mzuri hapa, ningekuwa nafundisha ya mambo ninaandika kwenye ubao ili muelewe vizuri zaidi. Au ninakosa wale watu ambao wanajua mambo ya video, wale unahubiri wanaonyesha na kapicha pale, wanaonyesha nini na waongea kuhusu hao wanyama, wanaonyesha na wale wanyama nini nini. Watu kama wale wale, ningekuwa na wale angalau ingesaidia sana nyinyi kuelewa. Lakini maneno tu hivi sijui kama mnaelewa, sijui. Okay. Sikiliza hapa. Niko kwenye Ufunuo. Niko kwenye Ufunuo sura ya 6. Kisha nikaona, naanza mstari wa kwanza. Kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile mihuri 7, nikasikia moja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Amepanda kwenye farasi gani? Mweupe. Yaani huku nje, unaona ameingia. Tumeona Mungu amepanda farasi mweupe katika kitabu cha Ufunuo sura 19 mstari wa 11. Si ni hivyo? Si tumeona Yesu amepanda farasi mweupe pale. Na sasa shetani naye ameingia kupanda farasi yule yule mweupe katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa kwanza. Ndo asili ya shetani kuigia mambo ya Mungu. Anajifanya kuwa mweupe kwa nje, anajifanya kama ni mtakatifu, anajifanya kama mtu mzuri, anajifanya kama mtu wa Sacramento, Sacramento Yesu Kristo. Kumbe ndani amehoza kiozo. Amen, amen. Hii ndo ile pembe ndogo, na kinywa chake ndo kile kinywa kinachonena maovu, na yale macho yake ni macho ya shetani. Sema amen. Huyu ndiye aliye na lile fundisho la kutawala waumini. Ukishuka vizuri hapa, katika sura ya 3, katika sura ya 4, sikiliza hapa sasa. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane. Hii sasa ni muhuri wa pili. Ametokea na farasi mwekundu. Kwanza alipanda kwenye farasi mweupe aonyeshe kama ni utakatifu, akaanza kitu kama vile fundisho. Baadaye akapanda kwenye farasi mwekundu ili kuweza kuuawa. Ndo pale, ndo huu wakati ambao kanisa Katoliki liliua Wakristo wengi sana. Huu wekundu maana yake damu. Huu weupe wa hapa juu ni utakatifu wa kujifanya. Huu wekundu maana yake damu. Hapo chini ukishuka ni farasi wa rangi nyeusi. Nyeusi kwa nini? Sababu ilikuwa sa wakati mgumu kwa Wakristo. Ila hii mihuri tutaiona vizuri baadaye. Hii ibaki kwanza, tutakuja kuiongea vizuri vizuri baadaye. Lakini yote haya yanaongea mengi kuhusu unabii wa kale kapembe kadogo. Yaani kale kapembe kadogo kale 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 kale, na yale macho yake na kile kinywa chake kile inaongea, ndo yule yule kahaba, na ndo huyu huyu ambaye amebadili vinyago hapa.
Si mnakumbuka tena alivyobadili vinyago katika kitabu cha Yoeli? Tunutu, madumadu, parare, wote ni mnyama huyu, ni mdudu huyu mmoja, ni ule yule tu, ila anageuza vinyago katika njia tofauti. Mnanielewa jamani? Ndio huyu huyu shetani ndo amejivika mwili. Alipojivika mwili ndo akaitwa papa. Nafikiri mnanielewa vizuri. Yaani katika lugha nyingine, kanisa Katoliki, sawa? Yaani this I'm serious. Kanisa Katoliki ni kiti cha enzi cha shetani. Nimesoma maandiko, sio mimi. I've read those scriptures. Ni mahali pa shetani pa kuandaa watu kwenda kuzimu. Sio mimi, nimewasomea maandiko hapo. Katika lugha nyingine, katika lile kanisa hakuna Mungu. Ni shetani anakaa mle ndani. Na shetani amevaa mwili wa mtu anayeitwa Papa wa Rumi. Ni yeye anatawala hivi, ni yeye anatawala dunia mzima. Ule bwana anatawala. Sema amen. Ni yeye anatawala Marekani, ni papa anatawala Marekani, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Afrika, wapi, ni papa anatawala. Sasa yeye anatawala kidini, anatawala kiserikali. Kwa hiyo yote haya nimewaruhusu ili nimewaletea ili kwamba muelewe, mjue nani tuliye naye vita sasa. Na watoto wake ndo wametoka wengi, sababu ana watoto wengi.